Mambo vipi mtazamaji wa Mandai TV, karibu katika kona ya mastaa. Nikukumbushe tu mimi naitwa PK, itakuwa sote kuanzia sasa mpaka tamati ya kipindi hiki. Na nikujuza kwamba katika kona ya mastaa tutakuwa na vitu viwili tu. Cha kwanza tutakuwa na habari za wasanii ambazo zinatokea katika mitandao, lakini pia tutakuwa na ladha tamu. Je, unataka kufahamu kupitia ladha tamu tutakuwa na msanii gani? Cha kufanya tu basi baki hapo hapo kupitia Mandai TV. Na nisikucheleweshe sana, lakini pia nisikupotezee wakati wako. Tuulizane kwanza, je, wewe ushawahi kumiliki renji? Au ushawahi kupewa zawadi ya renji eh? Baby wako labda sio siku ya birthday, au labda tu akaamua tu leo ngoja nimfanyie surprise mpenzi wangu, nimpeleke renji, au tunabaki tunalisikia sikia tu. Haya wenzangu, nauliza ushawahi kupewa renji? Haya basi, kwa wewe ambaye hujawahi kupewa au kwa wewe ambaye ushapewa renji, nikupe hongera zako, lakini kwa wewe ambaye basi hujawahi kupewa, tuombeombe Mungu, pengine ipo siku tutapewa renji. Lakini kwambie tu msanii au mwana mitindo maarufu nchini Tanzania, nazungumzia Hamisa Mobetto, kupitia mtandao wake wa Instagram ameweza kutuonyesha zawadi ya range. Range imesimama kweli kweli, amepewa na mpenzi wake ambaye hafahamiki. Najua inawezekana wengi mnahisi au Rick Ross, eh? Maana kumekuwa na fununu mbalimbali zikisema kwamba labda anatoka kimapenzi na msanii wa Marekani Rick Ross, lakini hakuna ambaye anajua na hawajawahi kuthibitisha kwamba kweli wawili hao wako kwenye mahusiano. Lakini basi Hamisa ameweza kushare clip fupi sana ikionyesha yuko sehemu fulani hivi, ni mandhari kama ya hotelini, akiwa amevalia gauni lake jekundu, anakuja pale mhudumu anamnyanyua, anatoka nje, na hatimaye anapofika nje basi range limepaki pale pembeni likiwa na maputoputo kidogo, na akisema kwamba anamshukuru mpenzi wake kwa zawadi hiyo. Anasema kuna wanaume lakini kuna mwanaume wake yeye. Asajiulize kwako ni mwanaume au sio mwanaume? Lakini haya yote ni katika kufurahia zawadi ya range ambayo amepewa na bebi wake. Check hiyo hapo. Haya mtazamaji, naamini kabisa basi umeweza kuona na wengine pengine umeshaanza kutamani sema na mimi basi mpenzi wangu jamani alinitia zawadi ya range. Lakini yote yanawezekana. Tuendelee kuombeana tu. Tutafikia wakati basi tutapewa hizo zawadi za range. Lakini pia wapo wasanii mbalimbali ambao wametoa komenti zao kuhusiana na zawadi hiyo ambayo Hamisa Mobetto alikabidhiwa na mpenzi wake ambaye yuko kwenye mabano. Mimi simjui wala wewe ambaye unanitazama kwa sasa haunijui. Tuachane na hiyo habari ya Hamisa Mobetto, lakini pia hapa tuna habari kuhusiana na mwanamuziki Barnaba Classic. Tunafahamu kwamba hivi karibuni tu ameweza kuachia EP yake ya Love Sound Different. Kumekuwa na minong'ono mingi sana, wengine wamesema amesainiwa WCB, lakini wengine amesema kama vile anajishusha kuwa chini ya Diamond. Kila mtu ameongea neno lake, lakini kiukweli tu yeye mwenyewe aliweza kukiri na kuthibitisha kwamba yeye hajasainiwa WCB, lakini tu wamefanya kazi pamoja. Ukitaka kujua hayo yote basi mfuatilie Barnaba kupitia page yake ya Instagram, lakini pia kupitia Instagram unaweza kuona EP yake, kuna nyimbo mbalimbali, nyimbo moja tu ambayo ni nzuri na mimi nayo utaifurahia. Kuna nyimbo ambayo ikashirikiana na Diamond Platnumz inaitwa Hadithi. Pengine huenda hiyo nyimbo ndio imeweza kuzua gumzo na kusema kwamba huenda akawa amesainiwa, kwa sababu ni nadra sana Diamond kufanya kitu na msanii mwenzake na kikaa kikubwa na timu nzima WCB kahusika pale, vitu kama hivyo mtazamaji.